Rais wa Rwanda Paul Kagame ametishia kuwafungia mipaka wahamiaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC na kuwarudisha wale ambao tayari wako Rwanda. Kulikoni? Kagame anajibu shutuma za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo pamoja na nchi za Magharibi kwamba Rwanda inawaunga mkono kisiri waasi wa kundi la M23. Shutuma ambazo Rwanda imekanusha vikali. Kundi la M23 ambalo wanamgambo wake wengi ni Watutsi limekuwa likiwahangaisha wakazi wa mashariki mwa DRC, likidai serikali ya DRC imeshindwa kuheshimu makubaliano ya amani yaliyosainiwa Machi 23 mwaka 2009. Hali ya wahamiaji kutoka DRC ni mbaya. Mnamo mwaka 2022 Rwanda ilikuwa imewahifadhi wakimbizi 72,000 kutoka DRC. Hiyo ni kulingana na shirika la wahamiaji la Umoja Mataifa UNHCR. Maelfu ya wahamiaji kutoka mashariki mwa DRC wanakabiliwa na uhaba wa chakula na magonjwa. Swali ni je, Kagame atafunga mipaka? Anaweza, kama tu alivyofanya mwaka 2019 alipofunga mpaka wake na Uganda, akiishutumu nchi hiyo kuwaunga mkono waasi waliotaka kumpindua madarakani. Hata hivyo, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda, Alain Mukuralinda, ameshasema kwamba
Les frontières sont ouvertes, les réfugiés peuvent toujours venir et ceux qui sont ici ne seront pas renvoyés dans leur pays tant qu'ils ne se sentent pas en sécurité.
iwe mipaka itabaki wazi au la, kwa kiasi kikubwa itategemea jinsi jumuiya ya kimataifa itakavyoshughulikia mgogoro huo.